Unajua mwanamke mwenzangu unayenisikiliza lakini pia unayenitazama, utakapojua kwamba mwanamume ni kama mtoto mdogo, naye pia anapenda kudekezwa, anapenda kufanyiwa vitu ambavyo ni vizuri pasi na yeye kusema, basi wallahi wabilahi watallahi na kuwapia mbele ya Mwenyezi Mungu, haungewahi kupata matatizo ya aina yoyote kwenye mahusiano yako ama kwenye ndoa. Kitu cha kwanza ambacho mwanamume huwa anapenda, japokuwa hatokwambia wala hatosema, ni appreciation. Yaani hakuna kitu kinachomkonga moyo mwanamume kama amfanyie kitu mwanamke alafu huyo mwanamke amwambie asante, amwambie nashukuru. Na haya maneno ni machache, lakini iwe yanatoka ndani ya moyo, yanatoka ndani ya nafsi, iwe anamaanisha mwanamke, wallahi utaukonga na utauteka moyo wa mwanamume wako pasi we mwenyewe kujua. Neno asante, na asante sio kwenye kupewa mazawadi peke yake. Amekuvumbula vizuri, amekutoa maji, amekutoa machozi, mwambie asante. Sawa, eh? Ni kitu ambacho anapenda. Amekuletea zawadi, mwambie asante. Amekufanyia surprise, mwambie asante. Amekukunja, akakuroli, akakuvumbula vizuri, mwambie asante. Anapenda. Kitu chengine ambacho wanawake wengi mnafeli, mwanamume anapenda kuombwa mechi. Yaani inasikitisha sana kuona kwamba ndani ya miaka 8 upo kwenye ndoa mwanamke na unasema mume naye na natamba naye, na hata siku moja haujawahi kumwambia mume wangu karibu chumbani, njoo kitandani, nabula niwasha nataka kukunwa. Hujawahi kumwambia ndani ya miaka 8. Alafu hamna hamna, iwe mwanamume hiyo siku amechoka akasema wacha na mimi niutie gotini, sitomuomba tendo huyu mke wangu, ndio basi mtalala mzungu wa 4. Yaani mara moja moja sio mbaya, hakuna aibu wewe kama mwanamke kumuomba mume wako tendo la ndoa, hakuna. Hiyo ni halali yako. Yaani mwanamume huwa anapenda sana sana ati afike nyumbani mwanamke yule amejiandaa kwa ajili yake. Na wallahi hakuna mechi tamu kama mwanamke yeye mwenyewe kukuomba. Hiyo siku naye mwanamume atafurahi kwa kweli. Kwa hivyo wanawake wenzangu, hakikisheni munaomba tendo la ndoa, kwa sababu wewe una mahitaji yako. Hivi usipomwambia mume wako una mahitaji yako yanataka kukidhiwa, nani atakidhi mahitaji yako kama sio yeye? Una buli na kuwasha, kama hautamwambia mume wako, mwanamume wako, hivi nani atalikuna hilo jibu? Jamani, ni usungo mkubwa sana iwapo itakuwa umekaa ndani ya miaka 8 kwenye ndoa pasi kumuomba mpenzi wako tendo la ndoa. Usungo huo. Sawa, eh? Alafu iwe ni mwanamume ndiye anakuomba wewe kila siku tendo la ndoa, ni ishara tosha kwamba wewe kama mwanamke hujajua nafasi yako ndani ya ndoa. Ukiona mwanamume anakuomba mechi, basi wewe hujajua nafasi yako kama mke kwenye ndoa. Jambo jingine ambalo mwanamume anapenda japo hatokwambia, japo hatosema, jamani, kutiwa moyo. We kama mwanamke unaweza kuichukulia poa, ukasema ni kitu kidogo, ila mwanamume akipewa moyo na mwanamke wake, hasa akiwa katika wakati mgumu, katika nyakati ngumu, anapata faraja kubwa sana. Yaani apate tu mwanamke atakayemuelewa, especially katika kipindi ambacho anapitia wakati mgumu, amwambie it is okay not to be okay. Yaani apate mwanamke ambaye atamuachia ule uhuru wa kujiachia hisia zake, akiwa anaumia, akiwa anapitia matatizo, akiwa na kipindi kigumu, yani maisha yamefika mwisho, alafu apate mwanamke ambaye itakuwa anamtia moyo kwamba siku hazifanani, leo umepata, kesho itakuwa zaidi, leo hujapata, Mwenyezi Mungu atatuletea kilicho na kheri. Unamwambia mpenzi wangu, naelewa siku ni kama vidole, hazitoshani, leo kipo, kesho hakuna. Akitaka kukata tamaa unamwambia hapana, usiwahi kukata tamaa, mimi niko hapa kwa ajili yako. Yani mtie moyo, anapenda na anataka, japo hatokwambia. Kitu chengine kidogo sana, utani. Sawa eh? Yani unajua mwanamume sehemu yoyote ambapo pana karaha hakai kabisa. Mara moja moja fanyeni kama mnafanyiana matani, kutaniana vile, mnapiga stori za kawaida, mnachezeana. Sawa eh? Mwanamume ukiwa na pesa, nunua karata, sawa eh? Nunua kuna games nyingi ambazo unaweza kununua ukacheza na mpenzi wako. Karata, ukanunua dumna, ukanunua yani vitu vingi ambavyo itakuwa vinawasaidia nyinyi kuspend time pamoja kwa kuzungumza story huku mnacheza games, naelewa eh? Hata muda mwingine mnaweza kuamua tu mkatoka nje kwenda kuchora peke yake, kwenda kuangalia movie. Yaani mwanamume hapendi mwanamke mwenye gubu. Mwanamume hapendi. Wewe ushangae. Na ndio maana akienda huko nje kwa kina Amina Manyonyo anadeka. Kwa sababu gani? Mwanamume, na kuregelea tena mwanamke mwenzangu kukwambia, mwanamume mahali penye karaha hakai. Sasa wewe unamfanyia gubu, anatoka nje anapatana na Amina Manyonyo. Na unajua mwanamume akipata hawara, akipata mpango wa kando, friji lake aligandishi. Halijui kugandisha kabisa. Atafika kule amekasirika, Amina Manyonyo atamuuliza vipi? Sema nimefika kule mke wangu kanuna nuna, sijui tatizo nini. Mchepuko anasema ala, kumbe hapendi mwanamke akikasirika kasirika, anajichekesha hatari. Siku nyingine amekwenda kwa hawara, amekasirika. Tatizo nini? Nimechoka, mpenzi wangu hataki kunifanyia masaji. Anasema ala, huyu anapenda kukandwa kandwa. Mtoto wa kike sivyo atakavyokwenda kuchemsha maji yawe ya vuguvugu, aje amkande mumeo mashegele, amkande miguu, amkande mapaja. Yaani mwanamume hapendi gubu. Hufai kuwa serious. Muda mwingine mwanamke yuko huru akiwa peke yake, mume wake akiingia utasema ni askari polisi, yani askari jeshi kaingia kwenye nyumba. Kwa nini muogopane? Na lazima mufanyiane matani, sawa muchezeane, ndio raha, na ndivyo mwanamume anavyotaka, sio gubu kila siku. Kitu chengine ambacho mwanamume anapenda, kuaminiwa bila kushukiwa. Yaani mwanamume anapenda akikwambia kwamba anasafiri na kwenda sehemu fulani kikazi, ama anasafiri na kwenda kaunti nyingine kwa sababu kuna kikao na wazee wenzangu, anataka uamini moja kwa moja bila wewe kumshuku. Muda mwingine anakwenda kweli safari, lakini kwa sababu mwanamke uko very insecure, ndio pale asiposhika simu kidogo unaanza tena kumtumia ujumbe, kaa nao mahawara zako na usirudi huku. Yaani tangu mwanamume hayuko kwenye hiyo leni ya kufikiria hawara mpaka unampush. Hataki hivyo. Akikwambia kitu anataka umwamini moja kwa moja.
Kitu chengine ambacho hichi ni kigumu sana wanawake wengi kukifanya, kumwacha mwanamume wake kuwa huru. Mwanamume anapenda kuachwa huru. Muda, yani kabla mupatane na huyo mwanamume wako ama mume wako, alikuwa na maisha, sawa, na wewe ulikuwa na maisha. Muda mwingine anataka wakati wa yeye peke yake, yani wakati wa yeye. Kama vile muda mwingine mwanamke anahitaji me time, basi hata mwanamume huwa muda mwingine anataka yani umpatie nafasi yake, awe huru na marafiki zake, au akae tu mwenyewe peke yake, ameditate, afikirie, a recycle things, muda wa kwake peke yake, sawa. Kitu chengine mwanamume, kama vile mwanamke wewe unataka kufanyiwa, basi mwanamume pia huwa anataka kusikilizwa kwa makini. Mwanamume anapenda sana anavyokwambia kitu umsikilize kwa makini, sio anakwambia kitu na wewe uko busy mwenyewe una scroll TikTok, uko Instagram, ama saa zingine hata uko live unamwambia subiri mume wangu. Hapana, mwanamume huwa hapendi hivyo. Basi kibaya zaidi, mwanamume anakuambia mke wangu nataka tuzungumze. Wewe uko mlangoni umejiandaa, unataka kutoka kwako, kutoka kwa zako harusini, unamwambia mume wangu nitarudi, tutazungumza baadaye nikitoka harusini. Kama kuna kitu kinamkata mwanamume ni hicho, anataka umsikilize. Yaani akikwambia kuna jambo linamsumbua, anataka mzungumze, give him time, usimpuuze, kwa sababu mwanamume ni mtu mmoja ambaye sio rahisi kufunguka hisia zake, sio rahisi kujiachia na kuzungumza yale ambayo anataka kusikilizwa. Sasa ukimpinga ama ukimwambia kwamba nitakusikiliza baadaye, huo umemkata. Na hata hiyo baadaye ukimuuliza ulikuwa unasema nini, trust you me, atakwambia ah, basi imeisha hiyo. Hapendi. Kitu chengine, kusikilizwa kwake, anataka kama head of the family, kama baba mwenye nyumba, akikwambia usitoke, usitoke. Hata dini inasema hivyo. Wewe kama ni mwanamke umeolewa, sawa, ruhusa ya kutoka iko, ama idhini yako wewe kutoka iko kwa mume wako. Bimaana hata ukaja ukaletewa taarifa za mamako mzazi amefiliwa ama amekufa na mume wako hayuko, akakupigia, ukampigia simu kumwambia kwamba halo, mume wangu, nimeletewa habari za mama amekufa, akikwambia usiende, hutoenda na wala haufai kuenda. Na ukisema unapuuza kwamba amekukataza ama ukatoka bila ruhusa, basi hatua ya kwanza mpaka pale umefika, mpaka unarudi, unalaaniwa. Yaani cheo cha mume ni kikubwa zaidi ya mzazi. Kwa hivyo msikilize kwa makini. Kitu chingine ambacho mwanamume anapenda ni kupewa pole, sawa, eh? Kwa sababu ametoka kukutafutia, jua ni lake, mvua ni yake, sawa, eh? Amerudi kutoka kazini, amerudi kutoka kibaruani, sawa. Wewe nikikuuliza mwanamke mwenzangu, when was the last time ulimpokea mume wako ukamwambia karibu nyumbani mume wangu, pole sana kwa uchovu? Lini ulimwambia hivyo? Ama wewe ni mwanamke bomu la machozi, ukitaka yani mume wako akitoka kazini, kitu ambacho unataka ujue ni amekuletea nini, na akikosa kukuletea kile ulichomuitisha, ama hata hiyo siku kama hukumuitisha kitu alafu amekuja mikono mitupu, mikono lewelewe, basi mtalala mzungu wa mne, bimaana yani kipo chimanyoe hiyo siku atakila kitu kwa macho. When was the last time? Usimuulize kitu chochote, Karibu nyumbani mpenzi wangu, pole sana kwa uchovu. Kama kuna maji baridi, kuna maji ya sharubete, mpatie anywe, apumzike bila kumuuliza kitu chochote kwanza. Usimpatie kesi wala usimuulize vipi kuhusu kazi, hapana. Sawa?